Kama unavyoona Tira alivyoelezea kwamba maisha yapo na tunaishi, lakini je, yana thamani? Yana ubora gani maisha yako unayoishi? Kwa yoga ndio inakuja kuingia ndani pamoja na meditation kukuongezea thamani ya kuishi maisha ya kila siku. Yes.
So kwa unajua kuna ile unajikuta mwingine amekaa kiuzembe, posture hamna, lakini ukifanya yoga unajikuta you sit upright.
Yeah. Oh, kama mimi niko
Kama wewe ulivyokaa hapo saizi.
Okay.
Tuseme kwa yule ambaye yuko kwenye mahusiano, yoga inachukua nafasi gani kwake yeye kuweza kuboresha yale mahusiano yake? Maybe kuna mmoja ana jazba kuliko mwingine, maybe maelewano ndani ya nyumba hakuna, maybe kila mmoja anatamani awe anachukua ile step ya kwanza kuongea na mwenzake, lakini wanajishtukia wote unakuta wana jazba.
Yeah. Beautiful.
Yeah.
Iko hivi Tira, ni kwamba sisi binadamu kwanza ni energy. All is energy. Everything is energy. Na energy ndio inayoongoza maisha. Kwa sababu sisi ni nishati.
Yeah.
Kwa hiyo binadamu wote, mimi na wewe, tumekuwa katika mazingira ambayo tumekusanya vitu vingi. Kuanzia tukiwa wadogo, tumekuta kwenye utamaduni, kwenye practice za jamii, kuja kwenye mifumo ya imani na kulelewa na shule. Kwa hiyo tumekuwa tukikusanya energy nyingi sana ambazo zinakaa ndani, zinatufanya kuwa hivi tulivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokutana kwenye mahusiano, tayari mimi na wewe tumebeba, wewe umebeba magunia yako, maganda yako ya matatizo, ya changamoto, ya shida, trauma, depression, anxiety, panics, negativity, fears, insecurity zote zile umezibeba. The same na mimi nimebeba hizo insecurity, trauma, depression, stress, falsafa tofauti tofauti, negativity. Kwa hiyo tunakutana ni watu wawili ambao tayari kila mmoja amebeba magunia yake ya matatizo, ya changamoto, ya shida. Kwa tunapokutana pale, tunakutanishwa maadui wawili ama vita mbili ama pande mbili za sumaku zinazokinzana. Kwa hiyo ni kubishana, ni kupambana. Kwa mahusiano manake ni kuleta kidogo kuwe na balance ya zile pande mbili za watu wawili ambao wamebeba matatizo tofauti tofauti. Kwa yoga anachofanya ni kwamba the first thing unapoanza yoga unaingia kwenye meditation ya kwako mwenyewe. Yaani meditation manake ni tafakari ya ndani kwa kufungua akili yako kwa upana wake wote uweze kurudi kwenye nafsi yako iliyo kuu, nafsi yako iliyo kweli.
Okay.
Na ile nafsi iliyo kweli, the inner child, unasikia watu wanasema, ndio imefunikwa na haya maganda ya kuanzia tukiwa wadogo, trauma, depression tumeyataja hapa.
Yeah.
Hayo maganda yote, huo uchafu wote
Yaani tukisema hivyo kwa yule ambaye elewi ni yale mambo tumeyapitia kwenye maisha yetu.
kwenye maisha yetu, kuanzia tukiwa tulivyozaliwa kwenye jamii, level ya familia, mpaka tunakuwa, mpaka tumefikia mimi naye saizi, tumepitia vitu vingapi?
Okay. Yes. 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 Na kushuhudia vingi ambavyo vimetukaa ndani yetu kwenye akili zetu, kumbukumbu zile za vitu. Okay.
Tumeviona vingapi? Tumevisikia vingapi? Na vyote vimekaa ndani, vimefunika yule mtoto wa ndani, the inner child, the true self. Ile nafsi yako na nafsi yangu zilizo kweli, zilizokuwa nuru, taa, vimefunikwa na haya mambo yote. Kwa meditation inachokufanya na yoga ni kwamba unaanza kurudi kwenye chanzo, kwenye nuru yako, kwenye inner child yako. So kila mmoja ana hiyo inner child ndani yake. Katika kurudi pale unapunguza yale changamoto, matatizo, trauma, depression, insecurity, vyote vinaanza kupungua. Na vinapozidi kupungua tu vile, nuru yako sasa ile inner child inaanza kung'ara. Inapoanza kung'ara ile, hasa mimi na wewe kwenye mahusiano ndio tunaanza kuwa wawazi, wakweli, wakarimu, wapole, wenye tafakari ya kabla ya kuact, tafakari kabla ya kureact, wenye kuwa na big, big picture juu ya mahusiano yetu, wenye kuwa na upana na uhalisia kwa nini tuko pamoja.
Yeah.
Lakini haya yote yanaweza kufanyika kama zile changamoto na matatizo na shida tulizozipitia zote kuanzia utoto mpaka saizi tukianza kuzipangua kama kitunguu kilivyojaa maganda mengi yale, tukianza kuyaondoa yale ganda moja baada ya jingine.
Pangua. Yes. Moja moja.
Hapo ndo yoga inakuja kufanya sasa mahusiano yanakuwa na ubora na thamani.
Watu wengi unajua ukimwambia kuhusu yoga afu mi sikataliani na mtu ambaye anakuwa haelewi, kwa sababu mimi pia nilikuwa hivyo hivyo kwamba ukisikia yoga mtu akwambia spiritual, ah, come on, hiyo spiritual mimi inaniingiaje? Yani inanikaaje? Kwa sababu kiukweli lazima pia na akili yako iwe pale, yani wakati ile zoezi ikiwa linaendelea akili iko pale, and sometimes ukiwa unaona hata wengine mtu analia, yani unajiuliza inakuwaje. So sometimes ile inakuwa ni mtu ndio hiyo unasema kwamba akianza kujipangua ina maana anaanza kugundua vitu na kuvirelease.
Yes.
So kuna kila mtu ana way ya kurelease, breathe in, breathe out, ndio mwingine ana release kwa style hiyo, mwingine analia, mwingine you will sweat it out, ndio way pia ya kurelease.
Yeah. Yes.
So when you are stretching pia you are losing also weight pale, unakuwa physical fit.
Yes. Beautiful.
How amazing, eh?
Kabisa. Okay. So kwamba kuna kitu terminology imetumia hapo kurelease.
Yes.
Watu wengi hawawezi kurelease, kuachilia.
Kuachia.
Watu wengi hawawezi kuachilia kwa sababu ni maganda ya vitunguu yamewabana toka wakiwa wadogo.
Yes.
Wamepitia stage nyingi ambayo maganda yale yamekuwa makubwa, magumu, yamewafunika.
Ehe.
Kwa hata kustuka ile kwamba yo mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo wanakuwa kwenye autopilot mode, automatic. Yaani ukimgusa tu button inaruka. Akiliona jambo button inaruka, ana panic, ana react, anafoka, ana hasira, ana tension, anataka kukuvamia kwa sababu tayari ule ufahamu wa kujua nimebeba maganda haupo.
Kwa hiyo hata kwa mtu ambaye ana tuseme mwenye matatizo ya afya ya akili, mtu ambaye amebeba, kwa sababu mwenye matatizo ya afya ya akili ninavyoelewa mimi ni yule pia ambaye amebeba vitu vizito ndani yake afu hajui avipeleke wapi, hajui amweleze nani.
Kabisa. Kabisa.
So when it comes to yoga pia inaweza ikamsaidia kwamba kile anachokibeba akakirelease, kwamba mimi nina msongo wa mawazo, kuna kitu kinaniumiza sana kwenye moyo wangu, mpenzi wangu kaniacha, sijui nimefanya nini. Kufanya yoga inasaidia.
Sana. Na wengi wamepitia hayo, wanakuja yoga, baada ya muda mfupi mambo yote yanaanza kubadilika, wanaanza kuona uhalisia, kwa sababu ile nuru ya ndani iliyofunikwa na haya mambo, machangamoto, hasira, chuki, stress, ile nafsi inapoanza kuachiwa, kurelease kule, ile nuru inapoanza kung'ara, ndio uhalisia wa wewe, original wewe na mimi unaanza kujitokeza, ambao ni ukarimu, upendo, roho nzuri, tafakari, kusamehe na upole vinaanza kujitokeza.
Hapo kwenye kusamehe ndio wengi ambapo wanapitiaga changamoto. Hii hapa ni The Exo Show na leo niko na Mwalimu William, ni mtaalamu, tuseme ni mtaalam wa mafunzo ya yoga. Wengi tumekuwa tukisikia yoga, tunaona tukifanya yoga, tunafikiria labda ni kwa ajili tu ya watu wembamba, watu wenye vipetiti hivi au watu ambao wako waliotengenezeka mili, lakini kiukweli yoga ni ya kila mtu. Yoga haijali kwamba maumbile yako yako vipi. So kwa mengi zaidi ambayo tutakuwa tunaendelea kuongea na